Huko.
Yes, of course umekuja juu yangu we kuma.
Mute yeye, kwenda. Mute
Si
Haya, order.
tusikie watu wengine.
mute. Kwanza wewe ulinyongesha wewe mbuzi.
Kwani tumekuja huku juu yako? Hatujakuja hapa juu yako.
Ulinyonga na mimi wewe kuma.
Enda pia ukasoma na Captain Samir Olundi.
Ulinyonga na mimi wewe mbwa hii. Na kama unataka DCIO usiniletee.
Mute.
Hakuna kumute.
Kasia.
Nipo hapa mpaka asubuhi mbuzi.
Mute. Ubwa.
Timute. Tombwa.
Asikofu siumite Sandra. Ama nianike matako yake hapa.
Askofu kuma. Andika matako yangu na mimi naandika kinembe chako hapo kinyonga na ule sijui award.
Umesahau ulikuwa unanitongoza huko ukanitumia matako na matiti zimelala.
We msenge nini? Wewe nimekunyongesha kupata 2000 ya kukunywa for cousins.
Hujawahi kumanina.
Who are you telling me? We kuma nini?
Ulitumia vitu ya ukiwa na katakundi.
By the way, huyu Jennifer nilikutumia 2000 ukanunua nini for cousin? Ulinyonga na mimi, yes or no? We mbuzi.
Sijawahi kumanina.
Eka nyakwar big nakwambie we motherfucker.
Hey, we ebu wewe, hebu tusikie kwa DCIO anasemaje.
Usini address we mbuzi. Mimi naongea na DCIO. Kuwa na adabu zako we Jennifer.
Wachana, huyu ni mlevi.
Umesikia? Mimi ni mwenda wazimu kama wewe. Umesikia? We ni tap tap, mimi natomba kwa reality. Thank you very important. Kuma na nyanya yako msenge. Mimi natombwa, wewe unanyonga online.
Ah, we basi mute.
We are different.
Mute bwana. Mute.
Si mute, baby, si mute.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
In case Captain Samir akuja kumwanika, pia yeye anaweza muanika, anaweza mtia baridi nayo.
Mi mnafiki. Yaani nafikiri umaskini ni pesa peke yake kuma nini?
Yeah.
Si unaona last time venye Gilo aliambia Captain Samir kwa Boscan, hata mimi niko na vitu za kuanika nazo, zile vitu zote umeonyesha wasichana ni record. Captain Samir alisema hizi akaanika Gilo, unakumbuka? Akisema huyu ni bibi yake hizi muanika.
Yep. Yep.
That is true.
So hizi vitu zimetokana nani?
Eh, mi sijui.
Na Jennifer, unajua Gilo alikuwa na hizi vitu na akatrust Kiki kama dada yake. Gilo just trusted a sister. Na wamefikishana mahali wamefika, mahali wamefikishana.
Haya, Nyakwar Janeku.
Ah, kuna mahali Gilo alisema, oh, sorry, sorry.
Nyakwar.
Nyakwar, mimi mwenyewe nimekaa na kuma yake miaka 10 kwa simu.
Ah, nimekupata mara ngapi ukijibaka we takataka hii? Umekaa na watu wasi kwa kujibaka mara ngapi? Na usiniongeleshe vibaya na hadi uko na dildo kwa nini?
Haya,
Uko na dildo kwa bafu. Si ulichomelea dildo kwa bafu?
Ya wasitoe opinion, si umeambiwa utoe opinion yako.
Takataka hii. Opinion gani na umeanza kunidisrespect?
Aya, move on.
Haya, Nyakwar, you are
Ajusa nini opinion gani mtoto wetu uchanwa?
Unajua Nyakwar hawezi ongelea hii kitu, hawezi munafiki.
Aba. Oh, okay. Nani hajaongea hapa?
Si unasikia venye anajifanya hapa ni kama jiji tulikuwa tunaongelelea ama che kimetuleta hapa na umetukujia kwa live yake.
Sandy, kuna wenye wanasema hiyo video yenye Sandra anasema haikuwa video call, it was a record, like walikuwa wanajirecord.
Anajifanya.
How true? Wenye wameona hiyo video ni ukweli ama ni pang'ang'a?
Okay, wacha niongee kidogo askofu kuhusu hiyo video.
Unaulizaje?
Hiyo video, it was a video call. Unaona venye madem yani it's like watu walikuwa biashara. So Captain Samir na kina Ana walikuwa na jirecord. Ukiangalia video vizuri kwa ka screen kadogo, Captain Samir ako hapo kwa video na hii big screen ni Anabenta na wale wengine wako kwa screen wanajirecord. So hiyo process ya kujirecord video call, so Captain Samir akakuwa na screen record hiyo video call.
Mimi sipendi watu ambao wana la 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 la.
Hebu mute huyu pia, watu wapeane ya nini zao kwenda huko.
No.
Mute Sandra kwanza.
Wewe Jennifer unaniambia ni mute. Unaona huyu
Eh.
Mute wewe kwanza.
Jennifer, wacha nikwambie.
Hebu mute huyu pia.
Huyu wacha niongee.
Kwani tumekuja huku juu yako? Si uende ukafungua live yako ujiongeleshe huko, kwenda huko.
Of course. Yes, of course umekuja juu yangu we kuma.
Mute yeye, kwenda. Mute
Si
Haya, order.
tusikie watu wengine.
mute. Kwanza wewe ulinyonyesha wewe mbuzi.
Kwani tumekuja huku juu yako? Hatujakuja hapa juu yako.
Ulinyonga na mimi wewe kuma.
Enda pia ukasoma na Captain Samir Olundi.
Ulinyonga na mimi wewe mbwa hii. Na kama unataka DCIO usiniletee.
Mute.
Hakuna kumute.
Kasia.
Nipo hapa mpaka asubuhi mbuzi.
Mute. Ubwa.
Timute. Tombwa.
Asikofu siumite Sandra. Ama nianike matako yake hapa.
Askofu kuma.
Anika matako yangu na mimi nianike kinembe chako hapo kinyonga na ule sijui award.
Umesahau ulikuwa unanitongoza wewe ukanitumia matako na matiti zimelala.
We msenge nini? Wewe nimekunyongesha kupata 2000 ya kukunywa for cousins.
Hujawahi kumanina.
Who are you telling me? We kuma nini?
Ulitumia video ya ukiwa na katakundi.
By the way, huyu Jennifer nilikutumia 2000 ukanunua nini for the cousin? Ulinyonga na mimi, yes or no? We mbuzi.
Sijawahi kumanina.
Eka nyakwar big sis nakwambie we motherfucker.
Hey. Hey, we
Usini address we mbuzi.
Ebu wewe, hebu tusikie kwa DCIO anasemaje.
Mimi naongea na DCIO. Kuwa na adabu zako we Jennifer.
Wachana, huyu ni mlevi.
Umesikia? Mimi ni mwenda wazimu kama wewe. Umesikia? We ni tap tap, mimi natomba kwa reality. Thank you very important. Kuma na ngenya yako msenge. Mimi natombwa, wewe unanyonga online.
Ah, we basi mute.
We are different.
Mute bwana. Mute.
Si mute, baby, si mute.
hivyo ndo
Nipo lele
Haya.
umeshanuka rafiki yangu.
lele.
Rafiki yangu anyongangi.
Sandra, Sandra, Sandra.
Hebu mute wewe tusikie.
Si
Anyongangi koma.
Haya.
mute. Lazima nichangie.
Haya. Sasa the biggest question tulikuwa nayo leo ni J, did Lady J did a good thing?
Thank you very.
The videos are there. Lady J kuzileta kwa nini, kwa kuziplayisha na kuambia watu tuma 10,000 nikutumie whatever it is.
Hiyo ni mbaya uka.
Do you That is the topic, that is what we are
Hiyo ni fanya mbaya.
Wacha nimalize sasa kuongea.
discussing here.
Wacha nimalize ndio nisikie wengine.
Acha DCIO maliza, hata mimi nichangie hapo.
Yeah.
Haya, endelea DCIO.
Yeah, so nilikuwa nasema nilikuwa naanzia kwanza hiyo recording, it was a video call. So in a process of video call, Captain Samir alikuwa na screen record. So after ku screen record, akakuwa anashare na bibi yake that do you know what, niko na videos za ma exes wangu wakininyongesha, wacha nikutumie uone. Akatuma kwa akakuwa anamplayia Gilo, na Gilo naye kwa ile upande wake akakuwa ana screen record. Umeelewa? Akakuwa na screen record upande wake. The reason why she screen recorded, aliogopa kuwa maybe Captain Samir atakuja kumwanika one day juu ananyonganga, because this is long distance relationship. And you know long distance relationship lazima mnyonge kwa simu, it's a must. Because how can you satisfy your
It's not a must.
Okay, kwa sisi wenye tumedate long distance it's a must. That's how you satisfy your partner. Okay. Aya. So, yeah, akasema of course
Kwa hivyo wewe pia ushanyonga.
Na si huyu ni wa Murengo.
nanyonga. Nimekuwa kwa long distance. Aya.
Si huyu ukajuzi alikuwa anadirisha mzungu.
Wacha nimalize Jennifer. So nani akaogopa pia Captain, kama Captain Samir anaanika exes wake, pia mimi one day maybe atakuja kunianika. Let me screen record this because pia yako akinyonga nitakuja kutumia yeye pia in case anianike. Aka screen record pia akionyeshwa na Captain Samir. Aka screen record. Na ni sister yake pia alimwambia, because nilisikia Gilo akisema sister yangu aliniambia ni screen record ndio in case Samir akuja anianike tutamwanika pia. So ni sister ya Gilo alimwambia Gilo a screen record. Aka screen record na akamtumia sister yake. So that is what happened. Now sasa venye wamekuwa vurutano vurutano, Kiki aka release the videos. Aya, number 2. So hapo naweza sema makosa ni ya Captain Samir hakuwa na intention yoyote ya kuanika na Benta. Alionyesha tu bibi yake venye exes wake wamekuwa wakinyongesha. So mtu mwenye ako na makosa hapa ni Kiki na nani, Kiki na Gilo. Gilo alishare na Kiki, angeshare na third party, angeziweka yeye mwenyewe in case Captain Samir akuja amdisrespect azitumie. But angeshare na sister yake. That was
Auka, there's something that is not adding up. Mimi auka naweza kutumia video zangu. Like you are my sister, nikutumia video zangu mimi wewe.
Yeah, so that's what happened.
Very good question.
Makosa
Naweza kutumia video mimi nikinyonga kweli? Hebu zimia wale kamera utaangushwa account.
Okay, acha nimalize. So that was it.
Rosie, request.
So makosa hapo ni ya Gilo na ni ya Gilo pia na Kiki. Juu ni Kiki ndiye ame expose hizo vitu.
So, kwa hivyo wewe hauoni makosa ya Lady J?
Ndio nafikia kwa Lady J, namalizia kwa Lady J. So now Lady J is like our mother kwa hii TikTok. Hata yeye mwenyewe huwa anasema yeye ni mama wa kila mtu kwa hii TikTok, yeye ndio the oldest kwa hii TikTok. So I was expecting Lady J akitumiwa hizi nudes angeziweka yeye mwenyewe, ana protect our madam because they are ladies like her. I wasn't expecting a lady, my fellow woman, akuje TikTok akuje anidalilisha ama aweke uchi zangu kwa TikTok and everything in the name of views, in the name of Kiki and everything. That was wrong. Na hapa hivi nilikuwa hapa last time nikiwa na kesi na Lady J na akakuja akaexpose uchi wangu hapa. So alikuja akaexpose mimi nikinyonga na nilikuwa na nyonga na yeye. I have her recordings nikinyonga na yeye, but because I am a mother,
So ulimrecord?
of course niko na audios nikinyonga na Lady J. Sawa?
Mnanyonga aje na mwanamke mwenzako?
But because mimi nilisema because I'm a mother and she has her kids, I have kids, mimi singekuja TikTok kuweka hizo vitu because I'm a respectful person. I'm also a teacher. Na nikaambia Lady J, whatever you are doing is
Ngoja, DCIO, leo we ni mwalimu, juzi ulikuwa journalist, leo we ni mwalimu. Jameni, mnatuchanganya.
nimesomea mambo mingi, nimesomea mambo mingi. Nimesomea mambo mingi sana huko, nikikuonyesha ma certificates hapa utashangaa. So mimi am a teacher like Lady J.
Aha.
Teachers, we are role model to the society and to our kids. Na watoto, we are supposed to be the role model, but we are not supposed kukuja up.
Uka, ukimaliza kutombana na makuma utanipandisha. Makuma wajua wanaenda wapi? Wamekuwa lesbian for 76 years. Utanipandisha, umesikia? Huyu DCIO kuma yeye.
Usiende.
Mimi naambia ukweli mnakataa. Tunaongea kuhusu Kiki na Gilo na Samir. Anaongea kuhusu Lady Jacqueline. Kuma yeye. Bye.
Ngoja. Ngoja Sandra, usiende.
Huyu dem ni mjinga sana. Huyu dem alichomwa kwa gari.
Si uende.
Nani?
Kwani kuna kitu umetushikia?
Huyu Jennifer ni ex wangu, hata akiongea siwezi mpatia feedback.
Si uende. Si uende. Kwani unatupia tuna breathe na matako yako?
Jennifer ni ex wangu, tulinyonga na Jennifer.
Kwani tuna breathe na matako yako?
Achana na Jennifer.
Si uende.
Jennifer nilinyonga na yeye nikamnunulia Ford Cars 2000.
Enda. Si uende.
Jennifer anakunywa pombe za 1000.
Enda.
Jennifer ulinyonga na fourth cousin. Fourth cousin.
Kwani si tuna breathe na matako yako?
Of course, yes. Jennifer alinyonga na Ford Cousin, siwezi muaddress because ako kwa roho yangu na niko kwa roho yake.
Enda.
Niko kwa DCIO.
Enda, hata tumeshachoka.
Jennifer ko depressed, maanake King Master alimuacha, nikamchukua, nikampokea.
Tushachoka. Tena.
Mi napokea wanyonge, nikampokea.
Au wacha niende, nitarudi baadaye. Kuna vitu zingine siwezi.
Uende wapi?
Ngoja.
Kaa hapa utulie.
Ngoja. Aya, ngojeni DCIO amalize.
Kaa hapa utulie.
Ngojeni DCIO.
Basi usinitajie watu wengine tafadhali.
DCIO. DCIO endelea.
Unaniharibia ndoa.
Na umalize DCIO haraka haraka.
Nimalizie. So mimi personally, Lady J alianza na mimi kuanika nudes za watu ama watu private issues zao, and it was wrong. My parents waliona, my brothers, my sisters and my son waliona. It was so disappointing. And the reason why it was, yani, let me not talk about it, but it is bad. And this is the second time she's doing this. This is not right. Kwa sababu kunyonga is normal kwa watu wengine. It is normal. Pia Lady J mwenyewe unyonga. Na hakuna mtu amaileta vitu za Lady J, not even exes wake wajaileta vitu za Lady J hapa. Kwa nini Lady J alete vitu za watu wengine in the name of use? Even me, I have, niko na vitu zake mingi sana, lakini because of na respect watoto wake. Na respect, mimi am a respectful person, siwezi kosea watu kwa jina yangu ikuje iharibike. Watu wataogopa kunidate juu ya kushare notes za watu. That's why sijawahi share anything ya Lady J.
Huyo alichongwa na Lego baby.
So kindly,
Hiyo alikubali.
Nyasiaya!
so kindly mimi sijafurahia.
Alichombwa na Alego kwa msitu walai, Kisumu High Forest.
Alikubali. Hiyo alikubali Sandra.
It's okay, Sandy.
Alinyongwa Kisumu High Forest na Alego baby, akachombwa na Lady Jacqueline Kisumu Forest.
So guys, it was
Alikubali.
Alafu udemu alikuwa anataka ule mama Ejima amtumie TV akakataa. Baadaye kwa auka usinipunguzie maisha. Niongee ama nisiongee, usinipunguzie maisha, umesikia? Mimi napenda kuongea na wanyonge. Mama Ejima ni mnyonge, Kiswahili hajui, Kisungu hajui.
Wacha kutaja girlfriend wangu hapa.
Alafu DCIO ni mnafiki.
Stop.
Kwanza DCIO ni mwizi wa nyege. Alitoma Lady Jacqueline akiwa na nani? Ule demu wengine. Alafu DCIO ashaimtongoza nani?
Alafu Sandra, wacha nikukumbushe nimefungua massage.
DCIO alimtongoza Tindi.
Nimefungua massage pia sana.
DCIO alimtongoza Tindi.
DCIO alimtongoza Tindi.
Tindi.
Yes.
Yo.
Ulisema we kuma. Usinipande kwa kichwa. Umesikia we mama?
Yes.
Haya.
DCIO ni mwizi wa manyege, mwizi wa pesa.
Auka, auka.
Nataka nipatie Omondi FM microphone.
Auka ana bwana
Omondi FM, karibu.
Okay,
Haya.
an mageko kumoka nya.
haina shida, acha ninyamaze nifuate maisha yangu.
Ai.
Wacha nimalize. So this is a criminal offense kuanika vitu za watu TikTok na maswali yangu ni ngoja
Ah, bwana yawa ne. Auka sasa
Mpatie Omondi
Sandy.
ni wapi huko umenipandisha bana?
mic. Mpe Omondi mic.
Ai.
Wewe Sandy nyamaza.
Mpe Collins mic.
Haya, wacheni Omondi aongee.
DCIO. Wewe
DCIO.
Nyamaza.
DCIO, enda kwa ma LGBTQYYZ politician.
Na wewe pia enda kwa Nigeria umbwa.
Wewe Jennifer,
Haya, ngoja.
Wewe Sandy umemaliza kujiuza.
Haya, nani
Jennifer, enda kwa Sudanese.
Wacheni Omondi aongee.
Enda kwa Sudanese wa kuma.
Haya, Omondi ongea.
Uza kuma, enda maliza uze kuma alafu rudi.
Number one,
DCIO,
Ng'ombe.
number one, number one, auka.
nikikuunmute na unmute tena
Enda wewe DCIO, we kuma la mamako. Nikitaka
Auka.
kuma la mamako, mpatie Omondi mic.
Haya, Omondi ako na mic.
Auka.
Yes sir.
Fucking umbwa hii. Motherfucking.
Auka.
Tukisha.
Omondi ongea.
Auka.
Yes sir.
Umejua people love Sandra because she is people's favorite, but she talks a lot of nonsense. Truth be told.
Speak nonsense ndo maana ukaenda kukopa mafriji na ma-TV kwa watu.
We just love her. We just love her because she is people's favorite.
Mimi nimesema upatiwe mic, unaniambia mimi na speak nonsense. I speak nonsense the way you speak nonsense.
Aya, sasa wacha niseme kitu imenileta hapa.
Mimi naekwa na wanaume, unaekwa na watoto wadogo,
We,
Sandra, wacha aongee.
we kuma.
Wacha aongee Sandra.
We motherfucking unaekwa na wanawake, watoto wa 2000
Wacha mimi niseme imenileta.
aya, nimerudi.
wanakuweka we umbwa.
We, Sandra, kidogo nimalizie, kidogo
Utaniambia nini we Omondi? We
Haya, wacha amalize
nimalizie,
Omondi, mimi nakwambia uchukue
Sandra.
kidogo nimalizie, kidogo
mic, unaniambia unanitusi. Mimi nakusupport
Wacha aongee Sandra.
nimalizie.
unanitusi, una wazimu Omondi.
Asante, asante Sandra, asante Sandra, asante mama, asante.
Mimi nimesema Omondi apatiwe mic, unaniambia mimi ni mjinga.
Ukweli nauma, ukweli nauma.
Mimi ni mjinga
Haya, wacha.
Ukweli nauma.
nakusupport wewe.
Collo twende nalo. Collo nalo.
Nimesema upatiwe mic unanisupport.
Asante Sandra.
Twende nalo Sandra.
Ukweli nauma.
Mimi na wewe tuko the same. Ni vile mimi niko na kuma, uko na mboro, usiniletee.
Twende nalo Sandra.
Ukweli nauma.
Aya, sasa
Ukweli nauma.
Inauma gani?
auka,
Mimi nawekwa na wanaume, the Bible
Yes.
auka.
says it's allowed.
Yes.
Wewe mbwa ni Jennifer.
This is what I wanted to say.
Kuma.
Yes.
Auka, this is what I wanted to say. Number one and the last one. Kuna kitu hii TikTok tumezoea sana. Lady Jacqueline amefanya makosa kubwa. Badala ya sisi kujumuika pamoja tutafute solution, tuna msue ama nani anamsue, we are here giving advices, we are here telling us how it is a criminal offense, it is wrong, it is wrong, it is wrong. Ingekuwa the best approach on this issue is tupeane way forward. For instance, wacha niseme hapa, the case of Hannah Benta ni kesi haiendi kuachiliwa. Lady Jacqueline, you cannot go live kuanika uchi Hannah Benta and then you also record a video eti gema eti wanawake wa Kikuyu wanaibisha wanawake kwa TikTok.
Sio hata wewe uliandika ya bibi yako, ulipelekwa police
Who told you to speak
Ngoja
station gani?
nani?
Jennifer amalize.
Jennifer, tulia kwanza. Jennifer, tulia kwanza.
Juza.
Ngoja amalize.
Jennifer, tulia.
Ulianika ya bibi yako, ulipelekwa police station gani?
Jennifer, tulia kwanza. Tulia. Nimesema utulie kwanza Jennifer.
Ngoja amalize Jenny alafu ni Omondi endelee.
Sawa sawa. Tulia kwanza. Tulia kwanza Jennifer. Sawa. Tulia kwanza tafadhali. Kuna pahali sasa unatumia akili kidogo. Sasa
Yes.
umejua tunaweza kaa kwa ile mpaka kesho asubuhi tukiwa tunaongea tu Lady Jacqueline this, Lady Jacqueline that. Alifanya kitu mbaya, lakini kuna watu that are seemingly happy and we know them. Kuna watu wanafurahia sana wakati akina Hannah Benta wanaumia. Kuna watu wanafurahia wakati Jilo, sasa kuna mtu akona uchi Jilo kwa simu zake na unajua ni nani, automatically ni lords of nudes wako nazo kwa simu zao. Kwa hivyo mi ninge prefer we see the way forward.
Yes.
Si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Alafu umejua saa hii TikTokers tunapenda chai. Mtu akifungua chai, nini kuna kume Jennifer. Kila mtu atajaza hiyo live. But at the end of the day ni Jennifer ataumia. Sijui kama unanielewa.
Yes, true.
Defamation goes to Jennifer, lakini host goes for views. What Sandra was spin, ni Sandra Mainani alikuwa anaongelea views. DCIO. DCIO alikuwa anasema kwamba views ndio watu wanatafuta. Sasa mtu anafungua live anasema niko na kuma Jennifer, niko na kuma sijui nani.
Na hata ukiangalia deep down ni vitu ambazo hayafai hata kidogo. So this is what I'm going to say. And please, moving forward, auka nataka kusema hivi, mimi sitaki kujua nani atasupport.
Yes.
Mtu yoyote akiwekwa ndani sababu ya uchi ya mtu, okay? For instance, kama Anabenta ataamua kuenda kusue Lady Jacqueline, TikTok isianze kuchukia Anabenta. Because sahi everybody is like nitumie inbox, nitumie inbox, nitumie inbox. Hata sahi ucomment wa hapa na pseudo, niko na uchi Anabenta, nani anataka? Comment section will be like nitumie inbox, nitumie inbox, nitumie inbox. Kwa hivyo moving forward, mtu akienda kusue Lady Jacqueline, mtu asikuje kupiga Anabenta vita ama mtu yeyote, hata kama ni Jennifer atamsue ama ni Nyakwar, mtu asipige mtu yote vita, kwa sababu when we are going for views we are very happy. Hata hawalali. Lady Jacqueline alifanyiwa upasuaji 4 days ago, kidonda sitaoza, halali halali.
Ngoja tuongee ama.
Sisi unatufanyia example.
Kwa hivyo
Ngoja kidogo Nyakwar, usipeane example. Wewe ulipea Sprite, wewe ulitumia
kidogo kidogo Jennifer, kidogo
Ah,
Sprite kuma ya
Jennifer, kidogo nimalizie.
niongee. No, mimi si ni timu Omondi.
Miniwoi. Wewe ulitumia Sprite kuma ya Miniwoi akaweka kwa grisi kwa mali safi.
Auka, niongee ama nisiongee?
Umeshikwa.
Mimi ni timu
Sasa
Umeshikwa wewe.
Omondi.
Ama Miniwoi ana kuma.
nikimalizia nikimalizia
Ama kuma ya
Omondi FM,
nikimalizia
Miniwoi na ilikuwa kwa simu yako.
nyamaza tuongee.
Wacheni Collins amalize.
nikimalizia nikimalizia nikimalizia
Ameshamaliza, tuongee ama?
Bado.
nikimalizia
Okay.
Sikia mwenye anatupea advice pia wewe.
auka auka
Pia wewe ukapia.
Wewe kuma nyamaza ni
auka wa auka, unaweza umenipandisha wapi huku?
Collins maliza.
Haya, peane nani Jennifer, pea nani nimepatia Jennifer microphone.
kila mtu ako na timu yake, kila mtu ako na timu yake. Mimi nataka kuongea timu yangu.
Jennifer to the world. Good day.
Yeah.
Yeah, thank you. Wewe usambaza kinembe ya bibi yako ndo upate pesa.
Aje.
Ukapea Sprite kinembe ya Miniwoi akaweka mali safi kwa green screen.
Jamani, niongee ama nisiongee?
Kwani hao si wanawake ama na beta ndo mwanamke kwako kwa akili yako? Kwenda huko. Au uko kimaliza mtu atupea advice, utupe watu wenye wana makuma za watu kwa simu. Kumani na nyoko.
Pia ukimaliza utupatie magari tunaenda move on.
Okay, mimi naomba kuongea point.
Kwenda.
Naomba sawa Jennifer.
Huyo mwanamke ako na kuma Sprite, ako na kuma ya kila mtu kwa simu.
No, baby, acha niongee. Exactly.
Kila mtu kwa simu.
Jennifer. Jennifer, acha niongee kitu.
Huyu Collo kwa live yake hiyo FM nikwambia wanawake mtumie makuma kwa simu.
Ngoja baby kidogo.
Ati hello, unaweza nisaidia?
Yeah.
Unaweza nitumia kuma yako. Kumani na nyoko. Tuletee mtu mwingine mwenye ako na adabu.
Jennifer, you are right. Auka niongee ama niende?
Teresa, au pia kuna watu wengine vitu za dunia hawezi kuwa wanatu advice.
Unatuletea watu wa gani hapa tupie advice? Wenye advice wamewekwa.
Ngoja kidogo. Yes.
Watu wenye wanalipiwa marenti na wanaume hawezi kutu advice.
Jennifer is right. Jennifer.
Tupe watu wenye wana makuma za watu kwa simu.
Wenye wanaume
Pia wewe auka.
Ona, ona, ona.
kamili wenye wanajilipia rent ndo watu advice.
Mtu anapia na kuma ya Miniwoi inaandikwa kwa green screen.
Ona, ni okay.
Kwa mali safi. Anakuja kutupia advice za nini nyoko?
Okay, Jennifer ako right, basi naomba niongee kitu auka. Unaona Collo?
Ndio.
Collo, unajua ukitoroka umasikini akili haijafunguka. Collo hakujua kuhusu iClouds. Ndio maana yake hizo picha na videos zimeenda wapi? Kwa internet. Kwa social media. Hakujua. And let me tell you something. Hata mimi naongea kwa sababu ya mimi mwenyewe binafsi kama Sandra. Mi kama ni maskini, mtu wangu ameniambia nipatie siri ya Audrey. Audrey nakuuza.
Shuka lace,
Ah, shtuka lace nakuuza.
Usiniite Audrey wewe.
Nakuuza manake lazima ni make it.
Baby, ngoja niulize swali moja.
Ah ah. Collo aliuza wanawake wake wote kwa sababu ya kulipwa rent. Collo ni nani akakuja kwa kifua? Amokoli Somondi FM Radio TV.
Baby, ngoja, baby, ngoja, ngoja. Ona. Sasa mimi baby,
Angoja, akasema Nyakwar kuma wewe. Jennifer kuma wewe.
please, please.
Kumbe na yeye anawekwa kama mimi.
Nilikuwa
Jamani, alafu mimi namtetea Collins. Collins ananitusi.
ona.
Collins kuma wewe. Kuma mara 7. Kuma mara 13. Nimekutetea wewe mbuzi. Nimemtetea, ngoja auka. Nimemtetea Collins ulikuwepo.
Baby kidogo ah.
Lakini nasemaje Collins?
Tunipe one second.
Kuma moja, kuma mbili, kuma tatu.
Baby. Aya, acha basi.
Haya.
Kuma mara 7 wewe mbuzi.
Tosha. Tosha, tosha, tosha. Haya.
Nimekutetea. Kuma nina?
Nyakwar.
Nyakwar hajaongea.
Nasemaje?
Namtetea na ntusi.
Mbona ni kuma zinaongelewa, mbona si mboro? Mbona sielewi?
Ah, ngoja.
Koloa na Mboro wamesema ule demu.
Mbona kila saa kuma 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 Nyakwar? Mimi niko na kuma yako niiweke hapa. Mimi shtuka lesi.
Ui, toka hapo.
Fungua live au ameenda kunitukana.
Ayo.
Anitukane, hakuna kitu konao naweza niaibisha nayo mimi.
Ah,
Tusi.
Mimi mwenyewe pia hizi naibisha.
Wewe Captain Samir, wewe na Captain Samir same WhatsApp group. Collo.
aya Rosie.
Mimi hakuna mahali utanipeleka.
Rosie ulisema hiyo video yenye
Na wale watu wote wameanika, wale watu wote wameanika private parts za watu washikwe.
ngoja. Aya, Rosie endelea.
Mtu anaandika kuma ya bibi yake na kuja kutupia advice hapa makachie.
Aya, mi nilikuja kuclarify kitu. DCO Sandra alisema ati hiyo nini haikuwa recorded, hiyo ya Sabrina na Hannah.
No, hata huyu Davinsky alimtumia mboro yake nani?
Mboro pia zimekosa shape.
Anaitwa nani huyu mwenye MC?
Zingine zimekaa hivi, zimekaa hivi, zimekaa hivi.
Awira Kawira. Umesikia?
Nimechoka. Nimechoka na kuma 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 zimepanuka zimepanuka.
Huyu Davinsky alimtumia mboro yake nani?
Ala.
Kawira.
Ai, watu nataka mambo ya mboro sasa tutoke makuma.
Usiniletewe mbuzi.
Kuma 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 kuma
Tunachoka na makuma.
Sandra, usitukane
kuma.
Saa hizi
Davinsky.
Kuma si kuma imenona.
No, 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 no.
nataka mboro za
Wewe
No, Sandra hapana,
Nyakwar.
malaya koma mdomo wako kumanyoko.
usichokoze Davinsky.
Kumanyina.
Usijaribu kuchokoza Davinsky.
Sema unamtaka, sema
Koma.
Kumanyoko wenyewe.
unamtaka.
Wewe Nyakwar, kwanza wewe ni mjinga sana.
Wewe mbuzi. Hiyo mdomo yako Terezi inakaa kutoka nini wewe?
Nyakwar alisema anipendi. Mimi pia sikupendi.
Kumanyoko. Sandra ubwa.
Nyakwar! Nyakwar sikupendi.
Ubwa wewe. Usiingize watu wengi kwa madrama.
Sikupendi. Wewe kuma.
Wewe kama unataka kutoka kanyanga wewe mwenyewe malaya.
Kwenda huko umbwa hii. Umesema unipendi, mimi
Malaya
Wewe Nyakwar,
sikupendi Nyakwar.
wewe.
Utajua wewe na wewe Jennifer yako.
utakoma Nyakwar wewe.
Nyote mnatombwa
Wacha kuongelelea
Nitusi mimi nitukane
kwa sababu ya gift.
Nyakwar,
Nyakwar.
Mimi sitombwi.
utakoma Nyakwar wewe Sandra.
Umbwa wewe.
Mimi sitombwi kwa sababu ya gift. Maumbwa.
Utakoma, utakoma Nyakwar wewe Sandra, enda ukauze kuma polepole na huko.
Umesikia wewe Jennifer na Nyakwar?
Wewe
Kwenda huko.
Mimi sitombwi kwa sababu ya gift.
malaya hii takataka inapopola kila kitu inakuja.
Umesikia? Na wewe DCIO, demu wako anasema ndiye atamtombesha.
Kila kifara wazee.
Utakoma Nyakwar,
Demu yako
Wauka walai tena
koma.
amesema atamtombesha na
malaya siku wewe.
Confused
Usiingize watu wengine kwa
nitamtombesha.
element, achana na
drama.
Hakuna kitu mtanipatia
Nyakwar.
Usiingize watu wengine kwa hizo puzi zako malaya hii.
mimi makuma. Nyote ni wajinga wa umbwa. Kwanza wewe DCIO.
Kubwa. Takataka wewe.
Wacha nikwambie auka.
Wewe enda uza kuma na mali.
Auka nikwambie kitu.
Wewe uko confused
Auka nikwambie.
Nimekwambia kama unataka
hata hujui kama uko kama
Unaona huyu
matusi
kwa
DCIO?
Nyakwar.
wanawake, uko kwa
Usiingize watu wengine
DCIO.
wanaume ama kwa wanaume.
juu umeshindwa na vita.
Confused.
DCIO, auka.
Utakufa na ukimwi, kwenda huko.
Unanisikia?
You are confused.
Of course niko na ukimwi kama venye wewe uko na ukimwi.
Hata hujui kama wewe ni lesbian ama wewe ni wa wanaume ama wanawake.
Bibi yako ametomba wa Nigeria.
Kwenda.
Haya.
Ametomba wa Nigeria, amezaa na wa Nigeria, kuna ukimwi.
Wewe, don't mention my person. You are
Amekupatia ukimwi. Umesikia we kuma?
Haya, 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 haya.
Auka. DCIO. Auka.
me, not my person.
Naomba niongee.
Address, don't address my person.
Auka, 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 protect your people.
Auka, naomba niongee. Auka, nitaongea ama nisiongee? Hii ni platform yako.
Protect your people.
Order guys, order guys, order guys, order, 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 order watu wangu. Mtulie, mtulie, mtulie. Ngojeni, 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 ngojeni. Sandra, Jennifer, Nyakwar, mtulie na mngoje jameni. Guys, hatuko vita, hatuko vita hapa. We are here to call out what Mwalimu Lady J alifanya. That is why we are here. Na tunaambia mwalimu you are umejiita mama yetu kwa hii platform, but seeing what you did kusema tuma 10K nikutumie, it's wrong. Uko na shule, kuna wazazi wanakufuata, wanakufollow.
Auka niongee. Mimi situkani mtu basi niongee kitu ya auka.
Tutulie, tukuwe na decorum jamani.
Auka, naomba niongee ni drop. Mimi situkani mtu but Mwenyezi Mungu anajua roho yangu, niongee kitu. Mimi ni mtu napigana vita vya watu. Unaonya Nyakwar, ni mtu nimempigania vita vingi sana. Okay? Hata yeye kunitukana atajua mwenyewe na watu wake. Huyu Jennifer, sitaki kuwa naye vita, but DCIO, acha niwaambie ukweli. Bibi yake alikuwa ananitongoza. Okay? Bibi ya DCIO ameniambia juzi, "I care about you so much." Nikamwambia nakuja Frankfurt Eid Mubarak, mimi ni Muslim. Akaniambia nikuja nitombe.
Utangoja sana. You will wait.
We kuma, mwambie anyamaze niongee.
Utangoja hata kuaddress mtu ayuko hapa.
Wacha nikwambie kitu.
Address me. Don't address my person. Don't address my person.
DCIO ako na kuma imelegea.
Address me.
Okay?
Email.
Nikakataa.
Haya.
DCIO ni mtu amezaliwa 1902.
Oh my God. Go and work on yourself, you fear too.
I can never work on myself.
Depression itakumaliza wewe msichana.
I am a very beautiful girl.
Wewe msichana, depression itakuua.
Look at me.
Hebu enda work on yourself. Hata hujui kama wewe ni lesbian ama ni wa wanaume.
Yes. Wewe auka.
Kwenda huko.
Nyakwar.
Oh, Peter Zamunda, at least nimekuona. Nyakwa Janeko, your thoughts kwa hii kwa hebu mwacheni kutusiana.
Don't ever mention my girlfriend here. Talk about me.
DCIO! The only person who can fuck you is Tindi, not me.
Ah, we nyamazeni pia nyinyi mnatuboo. Nyamazeni, hatukuja hapa juu yenu.
You can only fuck with Tindi, not me, okay? DCIO.
Nyamaza, nyamazeni.
Your role model is Tindi, not me. Bloody fucking bloody biscuit, motherfucker.
Keep quiet. Nonsense.
Sandra hata amepewa warning.
Kwenda huko. Pumuzika huko chini, waru.
Rosie, Rosie ongea.
We, nilikuwa nasema hivi.
Na uongea haraka haraka. Ongea haraka haraka.
Eh, naongea haraka haraka. Hiyo video watu wanasema ati ya Ana na Sabrina. DC alikuwa anasema ati ilikuwa video call, haikuwa video call. Wenye wameona hiyo video, hata nikikutumia si video call, ni kitu yenye mtu amerecord kama amekaa kwa kiti. Time yenye Samir alikuwa na date Sabrina, hakuwa na date na Ana, walikuwa wamekosana na Ana hiyo time. Akikuja Kenya ndio Ana na Sabrina walikutananga, ile yenye Sabrina alikujanga na chai ati Ana sijui amefanya nini, akamnyang'anya Samir. Wakaendanga out, kurudi ndio wakarekodi hiyo
Sandra kuna restriction guys, unless arudi na account ingine. Aha.
ndio akarekod hiyo video, akarekodi hiyo video kwa Ana hiyo after kurudi ndio wakaenda Dubai wakakosana na Sabrina.
Go ahead.
Hakuna time yenye Sabrina alikuwa anaongelesha Samir kama wanaongea tena na Ana, hakuna time. Hiyo video si video call, ni recorded. Samir alirecord na simu yake. Hivyo tu nilikuwa nataka.
Wewe umeona video?
Sikia huyu na yeye ameshakula miraa, amekuja hapa kuongea vitu zake.
Niko na hizo videos.
Umeona?
Jennifer ni kutumia na ujue niko nayo we pia.
Sikia huyu na macrop top.
Mkisii aongee. We mwanamke, toa Samiri kwa mdomo yako. Na ana amesaliwa amesalishwa na Mkisii na mtustui. Pweka mkimaliza mnyamba nyambe murare. Waachana na Samiri, mtoe Samiri mdomo yenu kumanyoko. Mtu atoe Ana, mtu atoe Samiri kwa mdomo yake. Mimi kama Nyasukuta anaweza wakocholea mpaka mshangae. Tangaza mumalize, mtangaza Ana mumalize, mutafuna kumanyoko. Sisi Wakisii hatukurangi hiyo mafi mnafikiria. Sisi ni wa wale wale wazee. Jaribu Wakisii mtawajua. Jaribu kuingiza kidole kwa mkundu utashangaa. Never talk Samiri here. Never talk mtu anaitwa anapenda tumemsalisa ako na damu yetu. Upende msipende, atakanyaga Kisii.
Mwenye uwanja wake
We, nani
Halo.
kanyaga.
amekukosea wewe Nyasuguta?
Musijaribu kutaja Samiri hapa, mnamtaja kama nani? Unataja anapenda kama nani wewe?
Samiri ni mafi.
Kama nani?
Mafi.
Ewe.
Wacha mtaongea mtachoka.
Samiri ni mafi mukitila.
Samiri atoke kwa mdomo yenu, anapenda atoke kwa mdomo yenu, mutakunia munyambe mumalize kwa TikTok na hakuna kitu mtafanya kwa Wakisii. The 60 president of Kenya, Kisii County.
Nani asikofu, usishangae, hawa ni wenye wananunuliangwa unga.
Halo. Halo.
Nyasukuta uko umekatwa.
Kwenda huko. Yaani ninyi mnashinda kusema Samiri Samiri, mkimaliza kuongea mtadu.
Hawa ni wenye wananunuliangwa unga. Hawa hawajui.
Nyasukuta wewe hata uko out of topic.
Mutadu.
Nyasuguta, wewe unaona kama
Uko out of topic.
Mkiongea mutadu, tununuliwe unga watu hatulipi marenti Nairobi.
Uko out of topic. Enda uongeze klitori kwa kuma motherfucker.
My friend, hatulipi marenti Nairobi.
Uko out of topic.
Sisi Wakisii hatulipi marenti Nairobi.
Hatu wewe Kenya
Halo.
Nairobi, Nairobi ni wapi?
inaendelea hapa hujui Samira
Lakini
Nairobi.
anatokea wapi hapa?
unalipa rent uko Kisii.
Toa Samiri kwa mdomo yenu, toa anapenda kwa mdomo yenu. Simple mathematics.
Umelipwa, umelipwa,
Masi, enda ukalipe rent uko
Nimelipwa na nani
umelipwa
Kisii.
na silipi renti Nairobi?
wewe, umelipwa,
Silipi renti Nairobi.
umelipwa, umelipwa, umetumiwa 100,
Silipi renti Nairobi. Wakisii watu wanajijua.
Unalipa rent
umelipwa,
Na nani?
Kisii. Ukome.
Na nani mnapweka pweka hapa mkishinda kuwapata nyinyi ni waomberesi.
umelipwa na Captain Samir.
Kumanyoko, toa Samiri kwa mdomo yenu na anapenda mtoe kwa mdomo
Wewe Masi, huyo
Wamberesi,
yenu.
Samir alianika kama
wamberesi, wamberesi.
Amesalishwa na Mukisii na damu yetu iendi nje.
Hapana. Huyo Samir alimwanika Anabenta.
Mupweke mupende. Mupweke mupweke, damu yetu iwezi enda nje.
Alimwanika Anabenta akimwambia gonga gonga Pepi, gonga vizuri.
Damu yetu iwezi enda nje.
Pepi, gonga Pepi. Si ni Samir alianika Ana.
Mutapweka na mutachoka.
Kwenda huko.
Nini unashinda kupweka hapa, unapweka TikTok. Damu yetu iwezi enda nje.
Si ni yeye, si Samir alianika Ana.
Na toa Samiri kwa mdomo yenu. Toa Samiri kwa mdomo yenu.
Ati gonga Pepi, gonga vizuri Pepi. Kwenda huko utakukoma wewe.
Toa Samiri kwa mdomo yenu. Toa anapenda kwa mdomo yenu.
Aya, Nyasuguta.
Simbo.
Nyasuguta. Nyasuguta.
Sasa nani ametaja Samira hapa?
Yes.
Nani ametaja Samir?
Malaya.
Huyu alikuwa anaelezea huyu sijui Rose anaelezea ati Samiri nini.
Nani
Samiri kwa mdomo yenu, tu anapenda kwa mdomo yenu. Anapenda ametusalia wenye wamezaa.
Hakuna
Sisi tunatambua wenye wamezaa, tutambui tasa, tunatambua wenye wamezaa. Halo.
Uni mwendo wa ametoka Mathare, nitakushika nikuweke jela wewe. Kwenda huko.
Lakini auka ikifika mahali kwa watu wanaitwa matasa pia mimi naenda.
Hiyo wacha aende kabisa.
Siwezi kama mtu akiitwa tasa.
Kwenda.
Mungu ndo anapeananga watoto.
Mkanyage, mkanyage.
Samir, anaongelelea Samir na aliaibisha nani ana benta hapa akimwambia gonga pepi, gonga pepi, gonga, gonga hiyo kitu. Alafu anatuambia ni Samir, Samir, utatukoma wewe.
Turudi kwa Lady Jacqueline.
You guys
Lady Jacqueline must go.
Lazima
Yaani vile Jennifer vile tulifanya fringiro fringiro fringi.
Free Gilo, free Gilo. Go Lady Jacqueline. Go Lady Jacqueline, go Shosh. Go Shosh, go Shosh, go Shosh. Shosh must go, Shosh must go. Hivyo ndo tunakuja jioni. Ndo tunakuja Kisumu, ndo tunaingia. Bado. Sisi tuseme vringiro, vringiro, vringiro. Unaamuka asubuhi unapata watu wanasema vringiro. Hata hujui ni ngiro ama ni ngilo. Tunaanza. Fringiro, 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 fringiro.
Mimi kwanza nikisikia Gilo Jennifer nilikuwa nafikiria wanaongelea Gilgil. Huko Gilgil huko Nakuru. Sasa nikashindwa Gilgil inafiriwa kuna nini imehappen. Kumbe ni mtu. Ah ah.
Haya.
Auka.
You guys. Peter ama usi Peter Kioi?
Yo,
Oh, mambo vipi?
Poa sana.
Toa your thought bro. Ni maneno ni noma hapa.
Bro, nimeamuka simu yangu inanuka kunuka, yaani kila kitu huku internet imeharibika. But honestly, kuna vitu mingi mimi nimeangalia kwa hii story na kuna vitu hazi add up. Kwa mfano jana tulikuwa tuna kwa Lady Jacqueline, we were talking about kusaidia Gilo, sijui she's being bullied, she's being fought, things like that. Alafu all of a sudden Lady Jacqueline ndio nampata yeye ana auction kumazao woku online. Ati oh, 10,000 nikupatie. 10,000 nikupatie.
Imagine Peter, imagine.
Now what changed so fast that yeye kwanza ako nazo anataka kuziuza. Unajua, na kitu ingine hapa is siku hizi ni kama auka, we are all for ourselves or either for strangers. Your family member atumane uchi wako uanikwe na bado alipane ili endelee kuwa exposed. You see some things zingine zinakaa kama ni wazimu tupu, unaona? Alafu nimeshangaa ni Hannah akisema about nimeona akisema na kuna kitu sasa auka imenifanya nikasikia kama nimeboeka.
Ndio.
Niulize. Okay, juzi kulikuwa na mfarakano wa Gilo na Hannah Benta. Let us reason. Kulikuwa na mfarakano wa Gilo na Hannah Benta. Today Hannah Benta ndiye anamhost. Si ni sawa?
Imagine something is not
Now, ebu sikiza auka.
Yes.
Samir anapenda Hannah Benta na mtoto sana. Si ni sawa?
True.
Na Hannah Benta amemzalia. Nakumbuka Gilo mtoto wake hana because alifariki. I'm sorry to say. Ama vile ilifanyika. Sana uliza, unafikiria Gilo umekaa na Hannah Benta penye umekaa saa hii na unajua tu bwana yako ama ni Hannah Benta ndio nauliza. Hannah Benta ukikaa na Gilo saa hii na anapenda, unajua anakupenda wewe na mtoto na Gilo ako hapo, hana wivu hata walipokuwa hapo.
Ati mpaka namwambia jana ati napenda ukuwa umesettle. Baby, ukuaje? Ambia mama Kenya kuja asalimiane.
No, that is not Yani there is something that hata kama alitoka, and of course Hannah Benta, sometimes you must reason beyond your nose, because huwezi kuwa umekaa na mtu alikuwa anakutusi juzi, anachambua nudes zako live, una ni bado wewe ndio Unaona mpaka Yani mpaka bwana yako, bwana ni baby daddy wako anakupenda wewe kumliko na bado uko hapo.
Amekuombea mpaka kifo.
There is some, either you guys are here for money, for clout chase, or you guys are here to gain fame or what, because you have to come up with something that au sahi hatuwezi kaa tu chini, tunafaa kujielewa zaidi bana. TikTokers washindwe kila saa wako tu on this, on this, on this. And then Kiki, I will tell Kiki, Kiki should mature up. Wacheni kudanganya. Kiki should mature up. Kiki ako na utoto na anatafuta fame na nguvu, ameitafuta kuanzia kitambo. Kiki should stop this nonsense. You can have money but you can never buy senses. Hiyo ni upuzi sana. Huyu mwanamke anashinda na kujipiga kifua, alafu akitokea hapo kwa kamera anakaa kama saint. Kino wewe. Kuna wakati huyu Kiki alilipana pesa ati watu waje anikate vidole na kuning'oa meno. If you guys you can remember. If you guys can remember very well, if there is somebody who can remember. Hiyo wakati hii kisirani ya mwanamke anakuwa na akili ya utoto. Mi sipendi hizi vitu auka. And if Kiki wants to battle wisely and nicely, wacha aboil na watu ana match energy na wao. Hiyo ni ujinga anafanya hapa. And women should call out. And this idiot. Na Lady Jacqueline, umekaa na hiyo uzee wako hapo, umezeeka kama Methusela. Unakaa ukichambua kuma za wanawake wengine. Wakati mtoto wako ako OnlyFans, ungesikiaje mtu mwingine akija kuzichambua hapa? Lady Jacqueline, unakaa chini kuitisha 10,000 ndio upeane kuma ya mtu, na hiyo uso yako inakaa kama ya sokwe, imebondeka bondeka, hata mtu anaweza tumia hiyo sura yako na ngozi kama towel hapa. Wewe mwanamke unakuja kusema you are running for justice ya wanawake, na hata unaona umetoka meno ile ambayo wanawake ukishatoka hiyo umezeeka, unakaa unakuwa na diastema. Wacha na ujinga wewe mwanamke. Lady Jacqueline, unakaa chini kuchambua kuma ya mwanamke mwingine, kwani yako imeota mushroom unashindwa kuona? Siweke kio chini ukanyange uangalie yako. Lady Jacqueline, kwani yako ni mashavu ya nguruwe? If you can, unakaa miaka uko nayo ya bunwasi, alafu bado ndio huyu wewe uko hapa TikTok unasema you are running a school. Which school? Hiyo ni upuzi sana. Alafu auka mtu ameleta hii story yote, wacheni kusugarcoat. Ni huyu mshenzi anaitwa Samir. Mwambieni ukweli. Samir ako na albamu mzima chini tu ya kuma. Yaani kuma ni mingi kuliko M-Pesa balance. Yaani unakaa tu chini hati wewe kila saa ni ku blackmail wanawake, na nataka kuambia wanawake leo, and I'm start me I am Peter as a man. Usiwahi kublackmailiwa kwa sababu ya kuma yako. Nimeona ni han ukipanda kwa guest tunataka kutumana 10,000 utumie kuma yako. Si uende ukapige picha hiyo kuma yako hapo chini tena uangalie. Unatumana, imagine wewe unatumana 10,000 utumaniwe kuma yako yenye uko nayo kwa mwili. Hello. That is madness na ni ujinga. Wanawake, ukiona hata mwanaume akikwambia nitakuanika kuma yako, mwambie anika. Mimi niliambia mtu ukinipea ukimwi natafuta mama yako nampea pia. Watoto wakuwe wazuri wote, tukue equal. Akikwambia naanika uchi, mwambie tumia baba yako aone kama naweza enda kwake. Yeah. Wanawake wanakuwa blackmail because ya kuma kila siku, kuma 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 kuma. Nonsense. Kila saa tunakaa hapa tukidiscuss kuma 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 kuma. Si walikuwa huko wakitumania kuma zao? Hata sisi tukitaka tutatumana mboro zetu. Wanawake, chanukeni, usitume pesa ndio kwa sababu ya kuma. Kaa na kuma yako. Hata kama uliweka na wala wanasema sijui it is a lesson to other women kwa siwasinyonge au let us not pretend to be this hypocrites ati sisi ni watu wamekamilika. The people do these things even worse than this. Only that some of them come to the limelight, but most of them wanafanya hata kuliko uchawi. Si ulisikia ile wakati anapenda alikuwa anaanguka kwa masufuria? Kama hakuwa anajulikana, si oh, baby baby ndio huyo mimi kwa masufuria kunguru. Labda hata kuna mwingine anafanyia juu ya ghorofa. We do these things for real. But ni ile sasa zingine zimejificha. Unaona? Sasa lakini una mtu anataka kuja kujaji mwingine, wewe mbona ulinyonga? Alinyonga because alikuwa anataka kuua. Period. Kwanza after every 5 minutes unafaa ufunge live ukanyonge.
I feel pity for you because you are in America. Sasa hii wewe unatoa wapi hii kitu? Unafaa after 5 minutes unatoka, unakimbia kidogo, unachukua rafiki yako Arimis unamwambia kuja hapa ya. Hivyo. Every lady akiwa kazini anafaa apatiwe every 5 minutes, 20 minutes ya kwenda kwa choo anakaa. 20 minutes anarudi anasema ha, niko sawa. You freshen up. Wacheni kudanganya watu. Thank you. Nimenyamaza sasa.
Thank you. Geoffrey, moja kwa moja mpaka Ujerumani. Geoffrey, number one, sikuwa nimeona request yako. Kuna over 120 people kwa guest request. So I can't hadi ukacomment nikaona. Ongea.
Mi hakuna kitu naweza ongea but unajua mi naongea the fact, unichukie unipende usinipende. Mi si ule mtu wa kusimpokoti hizo vitu mingi because najijua kwenye nakaa. Watu wenye nakaa huko Kenya nao ma Land Rover zinawangoja na mapikipiki, so mi sina hiyo time, naweza ongea the fact na naweza watusi the fact.
Sema tuanze na ongea the fact kwanza before utusi the fact.
Yeah. Yeah, so the fact naweza waambia huyu demu anatetea sister yake. Hii hamwezi niambia yes or no. Hule hataki mtoto wao apotelele kwa shit. Anataka mtoto wao akae kwa maisha expensive. Hataki mtoto wao aingie kwa watu wa mitandao wenye wanapiga nduru, masafu imeshuka, watu wazee wakae hivi wakiendelea kutaja wana, unaona masista wao wote wameomoka, hataki huyu mdogo apotee, but watu mnaona kabisa ni shit, mnaanza kumlaumu. Hata mi ningetakia sister yangu asiolewe kwa maskini, asiolewe pali anaenda kupepa matoke. Even hata we auka uwezi furahia sister yako akienda kwa kuuza mandizi, never. Hati umelipwa ntakataka imi nilipwe Germany, nonsense. Usa unga yako ende ukope kwa Kamau jioni, halafu one week mwambie unapata mshahara umelipwa. So mimi uzuri wangu nimewambia kabisa, eli mtu anichukie anipende, unichukie kwa ubaya, unipende kwa uzuri.
So Geoffrey, umesema nani ana protect sister yake?
Exact.
At what ndiyo ni umesema. Mbona mtu mwenye una protect ushare tena video zake utumie watu kama Truth Watchdog, Lady J, Braf Muli, now you claim una protect.
Okay, wacha nikwambie. Nyinyi kwa binadamu na akili zenu mtaona ni sister yake alituma kwa watu wa TikTok. In your mind you will think it's sister yake ndiye alituma because ya ujinga zetu kabisa, watu tumeenda mpaka university but mtu anaongea the fact, ataenda hata class 8 amepata E because watu wameenda university, ndio maana wanachikuta quivers pale nje na macertificate, unasikia? Because the fact sio sister yake mwenye mbaya mnafaa kuwekelea hapa ni mwenye No, umeongea wewe, tulia tulia, ndio maana juzi nikakutuma
Geoffrey, Geoffrey. Lakini sister yake amesema, sister yake mwenyewe ndiye aliweka in public domain kwamba ni yeye ako na access na ni yeye amezirelease.
Waachana hapo kwa sister yake because ya utoto ni utoto. Minyi tulieni niwaambie, mi najua kabisa video sio sister yake ametuma uka because ya akili watu wamesoma masomo ikapita extra, wakaenda university kazi kakosa, watachikuta pale Aquivas. Sijui archives inaitwa archives ama archives pale town wanakanga pale round na ma certificate kubwa kubwa. So from there watu wenye watasoma watachikuta America, Europe, Canada because akili zao zilikuwa down. Alafu kitu ingine ni kuambia hii story nyinyi mnafikiria kabisa ni sister yake, sio sister yake. Mtu alirecord, najua aliuzia mzungu, but nyinyi kitu hamjui, mtakuja kukijua. Anawarekodi hao wasichana, anapea mzungu, mzungu ashajua wa Kenya, anatumia Kumwambia nifanyie vile huyu ananifanyia. Kumbe ule Mkenya kumbe anajua hawa. So naye anapokea pesa, anaenda anatuma kwa link. Ni hamjui story vile inaenda. Si mimi natumiwango kabisa, mimi hata mimi natumiwango vitu. So nyi mnaweza chachi ule dem, but nyi hamjui vile watu watafuta pesa. Wewe endelea kusema jaba. We are in abroad, we know. Mimi naweza wakula hata nikiwa hapa na mimi Keboy.
Geoffrey, Lady J to the 3 TWD na Rafmuli walitoa wapi hizi video? Kama si sister yake alishana wao.
Auka.
Niambie hapo.
Enda kwa Telegram utapata hizi video.
Mimi hata sina Telegram.
Okay, sasa kama muna Telegram ndio maana mnaongea. Enda kwa Telegram, enda utapata kwanza ya Anapenta. Hiyo yenye mnasema sijui alikuwa na anaanguka hivi kwa kitanda. Kuna Telegram zingine mtu wa Kenya hawezi login. Kuna Telegram zingine mtu wa US hawezi login. Senye siko Kenya. Wewe endelea kuandika hapo chapa mpaka ukule mogoka na bado. So tuende mbele. Yeah, huyu asikute kuniletea ujinga. Au kasi kuna Telegram ukiwa US huwezi login Kenya.
Sijaitumia hata Telegram, to be honest.
Exactly, but watu wengi hawajui. Because mnapenda chai daily daily, chai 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 usiku.
So swali yetu ni Geoffrey, swali yetu ni hizi video haya zilifika aje Telegram? Nani aliziweka?
Auka kuliko Hizo yote kila siku ilifika aje Telegram? Ni nani alirekodi hii video? Hiyo tu. Sasa hii vitu ilifika aje? Ni kwa nini ujirekodi? Si munyonge mumalizane. Si mimi nanyonganga. But sinyongangi na mtu ananirekodi. Mwenye ulirekodi Anapeta mwenyewe alijirekodi. Akatuma mwenyewe na simu yake. Ya mtoto wake unga. Nyinyi mnaona hizi peke yake. Jua alinyongeza RBO. Jua alinyongeza Kenyan Prince. So nyinyi mnafikiria hizi video mbili mbili.
Do you have proof? Kuko na evidence ya hizo za RBO mara
Yaani mimi hakuna kushtuka because najua country niko na najiamini mpaka naweza uwapeleka kotini kutoka pali muko. Hiyo.
To be there because I am a son-in-law as well. So I was not home, nimetoka Kijabe. Kwa hivyo naenda kuchukua mtoto wangu nimpeleke kwa nyumba, kuna baridi. Sawa. Aya, nimesema Monde FM merchandise inakuja. Wale wanataka hoodie, kila kitu ya mwanaume. From watoto only, watoto wanaume na wanaume na wanaume. Sawa. Sasa there is something going on here. Guys, I have instructed Hannah Benta to sue Lady Jacqueline. I have instructed Hannah Benta to sue Lady Jacqueline. Hakuna mtu atatuletea nyokonyoko. Heri tutoke TikTok, Hannah Benta atoke TikTok for a while. Lady Jacqueline aone cha mtema kuni. There's a video nimepatana nayo Lady Jacqueline akisema venye kuma ya Hannah Benta ni chafu. There's a video nimepatana nayo Lady Jacqueline akisema venye Hannah Benta anyoi kuma, ati yeye ni msafi nje na mchafu ndani, na anamtaja na majina zake. Ujeni muone. Umejua guys, I think watu wamepeleka TikTok too far. Watu wanapeleka TikTok too far. Kuna video nimepatana nayo, video safi, Lady Jacqueline akisema venye kuma ya Hannah Benta ni chafu. Venye kuma ya Hannah Benta ni chafu. Lady Jacqueline, nimepatana na video Lady Jacqueline akisema eti kuma ya Hannah Benta ni chafu. Sawa. Sikuangi mtiaji, lakini kwa hii inaenda kutia. Hii. Hai. Hii inaenda kutia. Because in one way or another it is becoming too much. Hauwezi fungua live alafu unaanza kustuka. Eti iko machafu hivi. Venye anajifanya venye anastuka. Si mlikuwa kwa live yake venye alikuwa ana exaggerate. Bas. Mimi hii Kenya saa hii siji explain TikTok, weka mtu huko kwenye nafaa weko. Simple. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Tengeneza pesa na yeye. Hakuna kitu kingine. Because people are damn stupid here. Mtu hawezi enda kwa kamera guys saa hii you can imagine guys. Hannah Benta ni mama ya mtu.
Mtu hawezi enda kwa kamera saa hii ati akona kume ya mama yako. Anaanza kudescribe venye nakaa. Nyinyi ngojeni mnaenda kuona. That was wrong. Kwa namtaka hapana. Alisema ni Karura Forest. Sawa. Ngojeni tu. That is why nimepanda kwa uka nikaambia uka, let us focus on the solution. Because hawa wanafanya kitu wanajua. Kuna watu wanalipwa kuanika watu. Kuna mtu anaanikwa. Me, I wonder like mwanamke unaenda kwa kamera kuanika kume ya mwanamke mwenzako aje? Na landlords, the lords of uchi TikTok tunajua ni akina nani, compensation wataje. Ukiguza tu uchi wanapiga kelele kwa live. Kuna wanawake wawili TikTok. Ha? Leo mmoja hajaongea. Pahali uchi inatajwa kwa sababu wao ndio wanakuanga wa kwanza kupokea uchi. Pahali uchi inatajwa utasikia hawataki uongelelee ni kama unaenda kushika mtu. Wanataka wao wenyewe. Wao wenyewe ndio wafanye nini? Wao wenyewe ndio wakuwe na uchi wa kwanza. Haki mimi. Hey. Mimi Omondi FM. Ai, mimi naye hii TikTok hamjanichukia basi. Mimi Omondi FM. It is so bad. It is so bad. People are really imagine TikTok sahi imebaki tu ya people are working so hard kupata uchi ya so and so. Mtu badala hata akuja na content yake yafurahishe watu afanye ni anang'ang'ana so hard. Kuna vitu tunaweza pata uchi ya Mary Musyoka. Kuna vitu tunaweza pata uchi ya Tisa Kali. Nani kuna uchi?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.